Nathan Mchilo siku ya leo bwana, niseme kwamba dereva amenipa nafasi kidogo ya kupiga piga les, kupiga honi nyingi, lakini tutakuwa naye baadaye baadaye. Nikukaribisha sana we ambaye ni msafiri wa basi la Safari ya Imani, kipindi chako kizuri ambacho Mungu anasema na wewe kwa namna ya tofauti. Kukaribisha sana siku ya leo, na mengi yako maeneo haya. Kwa hiyo masikio yako, macho yako, kila kitu kiwe hapa. Karibu sana msafiri, na nikwambie tu kwamba viko vitu ambavyo wewe kama msafiri unatakiwa uwe unavizingatia. Katika basi kuna mambo mengi, kuna msemo wanasema kwamba abiria chunga mzigo wako. Unapoingia kwenye basi, basi utajikuta kuna marafiki wapya, kuna watu wanakula vitu vizuri kuliko wewe, kuna watu ambao hawana chochote wanakuwa wanakutazama tu. Kwa hiyo tunazungumzia pia swala la upendo, kukaribishana katika basi la Safari ya Imani. Sio kila siku unapata tu wewe tu, kila siku unakula chakula cha roho wewe tu, unawakaribisha na wengine, inakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo nikwambie kwamba basi la Safari ya Imani halijawahi kumwacha mtu hata siku moja. Hakikisha basi una vitu vifuatavyo wewe kama msafiri. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, basi hakikisha una daftari lako, una peni, una Biblia. Leo tunakwenda kusoma Ezra 6 pale mpaka mstari ule wa mwisho kabisa pale. Kwa hiyo unapokuwa na Biblia yako unasoma kwa uzuri. Baadaye ninapokuambia kwamba umeelewa nini kuhusiana na Ezra, utaniambia kwamba Ezra inamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia hakikisha basi Efatha TV unatupata kupitia kisimbuzi cha Azam upande wa Azam Channel na kile kisimbuzi cha Continental Channel namba 18 pale unatupata kwa uzuri kabisa. Lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook tunapatikana kama Efatha TV. Unatufuatilia huko mubashara kabisa, na baadaye utakwenda kuniambia umepanda katika kituo gani, aidha ni YouTube, iwe ni Facebook, lakini pia iwe kule katika ujumbe wa kawaida. Ujumbe wa kawaida pale utatuma ujumbe wako mfupi kupitia 0689916846. Utaniambia pale, bwana, mimi naitwa Paul Mio bwana kutoka Njombe, lakini pia mimi naitwa Modesta, mimi naitwa Stanel Mushi, mimi naitwa Albert Oden kutoka Mbeya, mimi naitwa Grace Mande kutoka Kibaha, mimi naitwa fulani kutoka Kariakoo. Inakuwa ni nzuri kabisa ambapo utaniambia na mimi nitakupenda kwa sababu najua kabisa wewe ambaye ni msafiri uko na mimi, na ninafurahi pia dereva akiwa anaendesha gari basi nyuma kuna watu, kuna kelele kelele, sasa dereva huyo jamani leo mzuri, dereva leo anatuendesha taratibu na nini, inakuwa ni vizuri kabisa. Basi nikwambie kwamba Safari ya Imani ni kipindi kizuri sana ambacho kinawatoa watu sehemu tofauti tofauti, na niseme tu kwamba hakikisha kwenye hiyo namba ya 0689916846. Natamani pia kufahamu katika ujumbe mfupi, wangapi wewe waliookoka kupitia Safari ya Imani, wangapi ambao wamefanikiwa kupitia kusikiliza tu na kutazama Safari ya Imani. Utaniambia mimi naitwa fulani. Kwa mfano mimi naitwa Nathan Mchilo, natokea Nachingwea, niliokoka tarehe fulani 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 kupitia nini? Safari ya Imani. Au nilipona ukimwi baada ya kumsikiliza mtumishi fulani na nikabeba neno kwa imani likaenda kutokea. Kwa hiyo utanitumia pia ujumbe wako mfupi, uniambie unaitwa nani, Safari ya Imani ilikufanyia kitu gani. Itakuwa ni nzuri kabisa. Basi Safari ya Imani ni kipindi kizuri ambacho watu wanafunguliwa, watu wanatoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha ukitambua kwamba hii ni madhabahu, na penye madhabahu basi hapakosi matoleo. Hata ukisoma sasa hivi tunasoma Ezra, tunaona kule kuna watu walitoa sadaka za kuteketeza, kuna watu walitoa sadaka asubuhi na jioni, watu walikiana zamu kutoa sadaka. Kwa hiyo tunaona kabisa Safari ya Imani kuna watu wanabarikiwa haswa haswa kupitia matoleo. Nakupenda sana Joyce Fundikila kwa sababu unaelewa ninapozungumza. Mungu anatafuta mtu mmoja tu ambaye ameelewa na kufanya sawa sawa. Basi tuna makapu mawili ya sadaka ambayo makapu hayo mtazamaji au wewe msafiri wa basi la Safari ya Imani utayatumia kutuma sadaka yako, na pia usitume tu sadaka yako, hakikisha umeinenea jambo ili Bwana aweze kufanya kitu. Usitoe tu sadaka tu. Mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, kupitia haya matoleo haya nataka hiki na hiki kitokee. Basi kapu la kwanza ambalo utajifungamanisha nalo wewe msafiri wa basi la safari ya imani, namba yake ni 0689916846. Nitarudia tena 0689916846. Usije ukasema bwana ametaja haraka haraka, mimi nilitaka nitume. Yaani dereva wa leo jamani kapewa tu apige honi tu jamani kidogo, anaanza kuongeza na gia aanze safari. Basi kapu lingine la pili ambalo utajifungamanisha nalo ni kapu la Mixx by Yas. Hili bwana ni kapu ambalo wale ambao wanatumia lipa namba, Mungu atakavyosema na wewe, namna atakavyozungumza na wewe. Unajua unaweza ukawa na kiasi fulani mfukoni kikawa ni balance yako, lakini Mungu anakuambia kupitia kipindi cha safari ya imani, basi hakikisha umeweza kutoa hiyo yote. Usijiulize mara mbili. Sauti ya Mungu huwa inakuja kwa upole, afu baadaye utasikia kuna sauti nyingine inakwambia usitoe, usitoe, hiyo sauti hapana. Kwa hiyo hakikisha basi umesikiliza sauti ya Mungu. Kapu hili bwana la Mixx by Yas, namba yake ni 8973012. Nitarudia tena 8973012. Hapo ndio sehemu sahihi ya kumjaribu Mungu kupitia kipindi hiki cha safari ya imani. Mungu anafurahishwa na watu ambao wanaelewa na wanaelewa kwamba watu hawa wananijaribu kupitia matoleo. Jifunze pia hata ukiwa katika maombi, ukishaomba maombi yako, maombi ni mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo unapoomba ukisindikiza na sadaka, Mungu yale maombi anayachukulia kwa uzito, kwa sababu tayari umetoa nini? Sadaka. Unapotaka uguse moyo wa Mungu, hakikisha basi unatoa sadaka yako vizuri kabisa ili mambo yako yaende sawa sawa. Basi nikwambie wewe msafiri wa basi la safari ya imani, kwa wewe ambaye utapandia kupitia kule WhatsApp, utanitumia ujumbe wako basi kupitia 0689916846. Hapo nitakuwa nakupata vizuri sana. Kwa hiyo muda huu wewe jipange, kabla tujaenda kwenye neno la tafakari, jipange, angalia unapandia eneo gani, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni kwa njia ya kawaida. Utaniambia bwana, nimepanda katika kisimbuzi cha Azam upande wa Aza Channel, nimepanda Continental kule katika channel namba 18, ili nijue kwamba aha, msafiri leo amepanda katika eneo fulani. Kwa hiyo hakikisha basi wewe ambaye ulikuwa mbali, sogea sogea kituoni, sogea Jacqueline Tibe, sogea kituoni kwa uzuri kabisa. Fredrick Ngemela, sogea kabisa, sogea sogea ili upande, tuanze safari yetu. Kuna watu wengine, kuna yule anaitwa Viki anasema mimi ni msafiri wa kimya kimya kutoka Mbeya. Viki bwana, acha usafiri wa kimya kimya. Tumeshakufahamu Viki. Utatuambia baadaye umepanda katika eneo gani. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na sasa hivi tunakwenda kupata tafakari na wimbo. Kitu kikubwa cha kuzingatia katika tafakari, ili Mungu aseme na wewe, basi hakikisha unakaa katika tafakari. Na ndio maana Biblia inasema basi kaeni vitandani mwenu mkitafakari. Maana yake unavyowekewa tafakari, hakikisha unaitazama na unaelewa na unaanza kutafakari. Kadri utakavyotafakari kuwa Mungu, Mungu atakuonekania. Basi tupate tafakari kutoka studio.
Hivi unajua kwamba Mungu ni roho? Sasa sikiliza, utayajuaje mambo ya rohoni pasipokuwa na yeye? Na yeye ndo asili yako. Umekaa, umezunguka, umeenda huku na kule, umeabudu huyu na yule, ukasahau kumwabudu Mungu wako. Sikiliza, ili uweze kupambanua yaliyoko rohoni, yaliyojaa moyo wa Mungu, ni lazima uwe rohoni. Uko unalijua hilo? Unalitambua hilo? Chukua hatua, usikae hapo.
Anza safari ya kufahamu yaliyo moyoni mwa Mungu na kupenda. Amen.
Tumerejea tena msafiri wa basi la safari ya imani, nikukaribishe tena na tena, na huu ndio wakati wako wa kuweza kutamba na kujimwayamwaya ndani ya basi la safari ya imani. Nataka tujue leo umesoma Ezra 6 inasema nini, umeelewa nini? Unajua pia tunapozungumzia kuhusiana na umeelewa nini, msafiri, hakikisha basi ujumbe wako ule unakuwa na maelezo muhimu sana. Jina lako, unatupata kupitia wapi, lakini nini umeelewa kupitia Ezra 6. Nampenda sana Stanley Mush, anaeleza kwa namna fulani ambayo unaelewa vizuri kabisa, na niseme tu kwamba sijui nisemaje, lakini Stanley Mushi nakupenda sana na ubarikiwe kwa namna ambavyo Mungu anakutumia katika kutafsiri, maana neno ni roho. Sasa sio kila mmoja anaweza kutafsiri vile ambavyo neno au roho alivyomuongoza. Ukisoma Ezra 6 kwa haraka haraka, japokuwa kiti cha VIP kitafafanua vizuri, ukisoma Ezra 6 unaona kabisa mfalme alitoa amri kwamba hekalu lijengwe na makuhani wapangwe katika zamu zao, wale Walawi, wana wa Haruni. Manake ilikuwa ni kwamba Mungu aliamua sasa kujionyesha au kujidhihirisha, kwamba kulitokea maneno maneno. Ukisoma pale kwenye Ezra 5 ili kutokea maneno maneno, kwa nini mnajenga, kwa nini hivi, kwa nini hivi, lakini Mungu akaingilia kati, wakafanya na hakuna ambaye alipinga. Na tunaambiwa kwamba mfalme Ashuru aliamua yeye mwenyewe, aliyekuwa anawapinga aliamua kuungana nao katika ile karamu. Walifanya sherehe ile ya Pasaka. Kwa hiyo aliamua kuungana nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wakati Mungu anapoenda kukuinua, hata maadui zako watakuwa marafiki zako. Basi wakati huu tukapata neno la ukombozi.
Ya Mungu hayatamanishi,
Things of God are not attractive,
bali ya Mungu hutumainisha.
but things of God make you to hope for.
Mnanielewa?
You understand?
Ya dunia na ya yule mwovu hutamanisha,
The things of the world and those of the evil one attract.
lakini ya Mungu hutumainisha.
But the things of God, they make you to hope for.
Kwa hiyo
Therefore,
hayavutii kama vya dunia vinavyovutia.
they're not attractive as the worldly things.
Ndio akamchukua Yesu akampeleka mlimani.
He took Jesus and took him to the mountain.
Akiwa kule akamwambia, unaona dunia yote hivi vyote unavyoviona nitakupa.
Right there. He said, do you see this whole world? All that you see, I'll give to you.
Lengo atamani.
The goal is for Jesus to desire.
Kwa hiyo akamwambia, angalia, angalia.
He said, look,
Lengo ni kumtamanisha,
the goal is to make Jesus to be attracted.
sio kumtumainisha, kumtamanisha.
Not to make him hope, but to make him be attracted.
Kwa hiyo sasa wewe ukienda na matamanio,
Now for you, when you go with attraction,
ikisha kuletea matumaini,
once it brings hope,
inaumba nini?
what does it create?
Kazi yake kukuumbia tarajio,
The goal after hope comes is to bring expectation,
tamanio.
desire.
Kwa hiyo
Therefore,
kama wana wa Mungu,
as children of God,
ili tufikie hicho,
for us to get there,
lazima tujue kwanza mimi nani.
we must understand who we are.
Wewe ni tofauti na yule.
You are different from that other person.
Wewe tofauti na huyu.
You are different from another one.
Wewe tofauti na wale.
You are different from them.
Ndipo akasema,
That's when he said,
jitengeni kati yao,
separate from their midst.
mkajitenge nao.
Be separated from them.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wao huishi kwa matamanio.
Because they live by attraction.
Wanaenenda kwa matamanio.
They go by attraction.
Lakini wewe toka huko,
But for you, get away from that.
jitenge na hayo.
Separate yourself from those.
Nenda kwa matumaini,
Go with hope.
ukiwa na hali ya matarajio.
Having expectation.
Halo? Sasa Mungu akishaiona hiyo hali,
When God sees that condition,
ndipo anakujengea
that is when he creates for you
nguvu ya imani.
the power of faith.
Halo? Wakati naokoka,
When I got saved,
kuna kitu kilinivuta.
something attracted me.
Nini?
What?
Matumaini.
Hope.
Nikitarajia jambo fulani linitokee siku zijazo,
Expecting something to happen to me in the coming days.
katika hali ambayo siioni,
In a condition that I couldn't see anything.
lakini ninalo tumaini.
But then, I have hope.
Lile tumaini linanipa mimi kutarajia.
That hope gave me to expect.
Halo? Kwa hiyo kwa sababu nilitembea kwa hilo tumaini ili nifikie tarajio,
Because I walked in that hope. For me to get to my expectation, I never saw it.
sikuliona. Unajua,
You know?
huwezi kutamani kitu usichokiona.
You can never desire something you cannot see.
Na Mungu hakutuitia vinavyoonekana.
And God never called us for things that are seen.
Ametuitia vitu visivyoonekana ili vitakapoonekana vitupe sisi kuwa watofauti kuliko wale wewe.
He called us for the unseen. So that when they are seen, they can give us to be different from them.
Na mtazamaji wa Safari ya Imani, umetoka kutazama au umetoka kusikiliza pia neno la ukombozi. Tunaambiwa ukombozi ni mchakato. Kuna maeneo fulani unakuwa unapitia, kuna vitu ambavyo vinakuwa vimekushika na wewe unahitaji kama ingekuwa ni tamanio lako uviache kwa muda huo, lakini si rahisi sana. Ukombozi ni mchakato. Kwa hiyo hakikisha unahudhuria ibada, hasa hizi ibada za zoni, ibada za katikati ya wiki hapa huo unahudhuria, ndipo penye ukombozi wako. Na nikwambie kwamba siku ya Jumapili tunakuja kumwabudu Mungu, lakini watu hukutana na Mungu katika ibada za katikati ya wiki. Jumanne nenda katika zoni, unaweza ukakutana na Mungu katika kile ambacho Mungu anataka kuondolea huo mzigo. Basi ukombozi wako huenda ukawa katika ibada ya leo ya zoni. Hakikisha basi unakuwa mtu wa ibada kila wakati. Watu wa ibada ndio wanatafutwa na ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Basi kiti cha VIP kimeshafika na mimi nafurahi sana kwa sababu niseme, sijui nisemaje, mama yangu mimi bwana, mama yangu mzazi anaitwa jina lako. Sijawahi kukwambia lakini jina lako nikilisikia najisikia amani. Hebu karibu, alafu waambie wasafiri kwamba unaitwa nani. Kuna watu wengine wanakujua, lakini kuna watu wengine pia ndo siku ya kwanza. Kuna watu tunasoma huku ujumbe anakuambia mimi ni msafiri wa kimya kimya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji.
Amina.
Mbele yako unayemwona anaitwa Mchungaji Claudia Geoffrey Chalo. Niko katika kituo cha Mwenge, natumika hapa Mwenge na niko kwenye eneo linaloitwa Amani ambalo linajumuisha maeneo 7 kutokana na utaratibu wetu wa kikanisa. Kwa hiyo ninachunga watu wa Leaders, watu wa Msasani, watu wa Mikocheni A, Mikocheni B, Mikoroshoni, Kijitonyama, Makumbusho. Amen.
Basi siku ya leo msafiri anatamani kufahamu kwamba Ezra 6 inamaanisha nini? Unajua kuna wengine mimi nilichojifunza neno hilo hilo unakuta mtumishi mwingine anazungumza namna Roho anavyomuongoza na huyu, yani inakuwa na mafafanuzi, mafunuo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo na sisi kwenye vichwa vyetu tayari tumesoma huko wasafiri, tuna mafafanuo yetu ambayo tunayo. Kwa hiyo ni wakati pia kwa kutupitisha kwa haraka haraka katika Ezra 6, namna ulivyoisoma na ilivyokuwa, namna ulivyoelewa.
Ni kweli kama leo tunapoenda kwenye somo la kupambanua mambo ya rohoni, kwa hiyo yametofautiana. Kwa hiyo kinaendana na hichi ambacho tutaenda kukitafsiri pia.
Okay.
Katika kitabu cha Ezra tunaona mfalme Dario, na katika huyu mfalme Dario alipewa madaraka ya kutawala katika ile nchi.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu mfalme Dario alipokuwa amepewa ile nafasi, alipopewa nafasi, yeye akajiongeza. Akaanza kufuatilia katika ule ufalme wa kwanza wa Koreshi, kulikuwa na vitu gani vilikuwa vinahitajika ambavyo havijafanyiwa kazi.
Okay, havijakamilishwa bado.
Yes. Kwa hiyo yeye akaamua kutuma baadhi ya watu kwenda kuanza kutafuta. Kuna kitu kinaitwa chuo, yani kutafuta kipindi kile chuo ni kama taarifa ilikuwa imeandikwa kwenye karatasi fulani gumu, waraka fulani ambao mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ndo anaandika sana.
Kwenye labda waraka fulani.
Kwa hiyo akaenda kuambia tafuteni kote, yani sana kuambia nenda katafute kwenye uvungu, tafuteni kila mahali, tunataka tujue mfalme wa kwanza Koreshi alikuwa anataka vitu gani ili tuvirekebishe. Kwa hiyo ni mfalme ambaye alikuwa anajitambua, alikuwa hataki kukosea.
Sawa.
Kwa hiyo alipokuwa ameangalia katika falme zingine zote zilizopita, yeye akaamua kuweza kufanya tafiti, akatumia watu kwenda kufanya tafiti kwamba tuweze kupata hizo taarifa ambazo ndio tunaita chuo, kibiblia wanaita chuo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakapata zile taarifa, lakini zile taarifa zilikuwa zimeandikwa na mfalme Koreshi.
Koreshi.
Alikuwa ameagiza kwamba kujengwe nyumba ya Bwana.
Ndio.
Lakini katika falme zile zilizopita nyumba ya Bwana haikuwa kujengwa kwa vile inavyostahiki.
Inavyostahili.
Kwa hiyo mfalme Dario akaamua sasa kuwapanga watu katika zamu zao. Na nimempenda sana alipowaweka wazee. Akasema hao wazee tafadhalini.
Ya. Wazee wa Wayahudi.
Yes, akasema tafadhalini hao wazee chochote wanachokihitaji katika ujenzi naomba muwasikilize na yeyote asiwe kinyume nao. Nikampenda kwa sababu ni mtu ambaye ameheshimu wale waliotangulia. Unajua katika uongozi unapopewa, kwa mfano kama mimi naweza nikapewa, kwa mfano kama eneo nilopewa, lakini kuna watu ambao wamenitangulia, wana umri, watu wazima.
Wazee nabo
Kwa hiyo lazima pia
wape kipaumbele.
uwape kipaumbele, upate mashauri yao ili waweze kukusaidia katika ile kazi, ili uwe na wepesi katika kuifanya ile kazi. Kwa hiyo tunaona huyu alipokuwa amechukua, ameona kwenye kile chuo, akapata taarifa za ujenzi wa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo yeye akaamua kutengeneza nyumba ya Bwana, akaiweka kwa umaridadi sana vile ambavyo mfalme Koreshi alipokuwa anataka katika wakati ule wa mwaka wa kwanza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo alipoijenga ile nyumba, nyumba ikakamilika. Huo ni ukamilifu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo jamii ikafurahia kutokana na kile kilichofanyika.
Ndio.
Watu wakaanza kumtolea Mungu sadaka, wakatoa kwa moyo wa kupenda na kuchangamka.
Ndio. Na kuchangamka.
Biblia inasema walifurahi sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kiongozi anaweza akawa sababisho la watu kuchanua.
Hivi hapo hapo inasema kwamba watu walitoa sadaka kwa kupenda.
Ndio.
Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kujigharimu, maanake sadaka yenye maumivu.
Ndio.
Hiyo nayo unatakiwa uitoe huku umekunja sura au unachangamka.
Ndio. Hiyo unatoa kwa sababu sadaka, unajua sadaka ya kujigharimu unapoitoa, yani wewe unaitoa kwanza upate fundisho.
Ndio. Okay.
Alafu unapoitoa ujue kuna makubwa yanakuja mbele yako.
Mbele yangu. Okay.
Kwa hiyo mimi nikiitoa ndio najua natoa ninabaki nothing, lakini I expect kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yangu.
Lakini kuna kitu basi.
Kwa hiyo hiyo ndio tunasema mtu anajigharimu, ana uhakika na kile anachokitarajia.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo tunaona katika Ezra, Mfalme Dario nimemfurahia sana. Alifanya vizuri na anastahili kupongezwa. Na ile jamii kafurahi.
Kabisa.
Kwa hiyo hii inatufundisha nini sasa kwa sisi tuliopo leo? Inatufundisha mtu yoyote akikaa kwenye nafasi yake, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mtu yoyote, jamii inayokuzunguka inatakiwa ifurahi na ule utumishi ulionao.
Okay.
Jamii inayokuzunguka, ndugu wanaokuzunguka, jamaa inayokuzunguka, waseme tumemwona Mungu kupitia Claudia.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana mwingine anaweza kawa ni kiongozi wa serikali za mtaa, lakini kwenye serikali za mtaa kuna watu wana maumivu, kuna watu wanataka vitu vitokee, wamekaa miaka na miaka havijatokea, wengine barabara ni vumbi.
Kabisa.
Lakini wewe ukiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, ukiweza kutambua kwamba hivi wale wenye vitu wengine waliopita walifanya nini, kuna kitu gani kilipungua.
Walifanya nini?
Kwa hiyo wewe utachukua ile nafasi sasa kama wewe kuingia sasa kuenda kuifanya ile kazi, na ile jamii itakufurahia. Na sasa hivi tunaenda kwenye mambo ya uchaguzi. Naongea nafikiri na wenye viti pia wa serikali za mtaa na wale wabunge na nini. Kwa hiyo inabidi wewe angalia kitu gani ambacho katika hiyo jamii hakikufanyika, watu walikuwa hawajafurahi, watu wana manunguniko.
Ndio. Ndio.
Wewe nenda pale ukawe sehemu ya kutatua lile tatizo, watu wafurahi, waseme tumemwona Mungu kupitia mbunge fulani. Amina.
Amina. Mimi pia nimejifunza kitu kimoja hapo kabla hatujaenda kwenye mapumziko kidogo.
Ndio. Mm. Mm.
Nimejifunza kwamba hata kwa mfano mchungaji labda umehamishwa, umetolewa Dar es Salaam umepelekwa labda Katavi ndani ndani huko.
Mm. Mhm. Ndio.
Kitu cha msingi hakikisha naamini kwamba kuna waraka unakuwa unakuwepo, muongozo kwamba yule mchungaji alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki.
Mm.
Maana yake ukiacha kila unakoenda ukaacha waraka wa namna hiyo, anayekuja hapati shida, ataanzia pale ambapo umefanyaje, umeishia. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu kizuri sana na ndio maana tunaambiwa kuna swala la ulisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baba, kama hujaweka mambo vizuri, linaweza likatokea la kutokea, alafu watoto wakaanza kugombana.
Mbaya sana. Mm. Mm.
Lakini tunaona kabisa kwamba Mfalme Koreshi alitunza ule waraka na ukaja kumsaidia Dario kufanya kazi vizuri.
Yes. Mm. Mm.
Basi mtazamaji au msafiri wa basi la safari ya imani, naamini umeelewa vizuri kabisa. Mtumishi wa Mungu amefafanua kwa uzuri. Basi twende tupate mapumziko kutoka studio, tutarejea.
Shule ya Efatha Seminari ni shule ya bweni yenye wavulana na wasichana iliyo na namba ya usajili S1378. Shule ipo katika wilaya ya Bagamoyo na kwa kutufikia shuka kituo cha mabasi cha Mapinga. Shule ina kidato cha kwanza mpaka cha sita katika michepuo ya PCM, PCB, PGM, CBG, HKL, HGK, HGL, EGM, HGE na EKA. Shule ipo katika mazingira bora na tulivu ya kusoma na kujifunza, ikiwa imesheheni walimu mahiri na wabobevu katika nyanja mbalimbali. Shule inayo miundombinu bora na toshelevu kabisa kwa ajili ya kujifunza. Ina maktaba bora iliyosheheni vitabu vya kiada na ziada. Shule ina maabara bora na ya kisasa kwa ajili ya masomo ya sayansi kwa vitendo. Shule inayo mabweni mazuri inayomwezesha mwanafunzi kupumzika kwa utulivu na kupata mapumziko yenye afya. Shule imesheheni miundombinu mbalimbali ya michezo inayomwezesha mwanafunzi kukuza kipaji chake. Shule inafanya vizuri sana kitaaluma kwa matokeo mbalimbali ya mitihani ya kitaifa kwa kidato cha pili, cha nne na cha sita, ambapo ufaulu wake ni 100%. Ada yetu ni nafuu kabisa na inazingatia maisha halisi ya wanajamii walio wengi, na ada hii inalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0689 908 772 au 0718 462 949. Efatha Seminari ndiyo maana halisi ya watoto wako watafundishwa na Bwana. Nyote mnakaribishwa.
Sana kwa kuwa pamoja nasi katika safari ya imani na hatimaye nimefika. Lakini ninachokiamini kwamba dereva aliyekuwa amenishikia, na maanisha kondakta, amefanya vizuri na kile kitu ambacho utakiwa ukipate basi umekipata. Mambo ndivyo yalivyo. Si unajua dereva wakati amelala, dereva alala sehemu nyingine. Kwa hiyo ibidi konda uchukue gari umfikishie pale. Ili pale sasa mwanze safari. Wasafiri wote wameshafika.
Wasafiri wamefika, lakini YouTube kule nimemuona Frederick Ngemela, nimemuona Johnson nani yule?
Wote. Johnson Gerard.
Johnson Gerard, ndio nimewaona hao. Kina Tibe sijawaona.
Au bado hawajafika.
Yani
Akijaribika kitu basi dereva nimefika, basi nina uhakika kabisa na wao pia watafika pasi na shaka yoyote. Basi msafiri, tunaendelea mara baada ya kusikia Ezra 6 inasemaje. Kwa hiyo tunaendelea kutokea hapo sasa na tunaendelea sehemu nyingine, lakini kizuri zaidi ni lazima ufahamu ya kwamba Efatha Seminari tarehe 21 wana interview nyingine mara baada ya kuwa na interview wiki iliyopita.
Kwa hiyo kama una mtoto unatamani sana ajiunge na Efatha Seminari, basi ni wakati mzuri wa wewe kumkaribisha mtoto wako karibu katika kundi ambalo sio la hasara, ni kundi la faida.
Na niseme kwamba pia kwa msafiri ni fursa, kwa sababu tayari walishatangaza interview ya kwanza. Manake Roho wa Mungu kaona kuna baadhi ya wasafiri wanahitaji kuingia Efatha Seminari.
Wale ambao wanapenda mwishoni mwishoni wale,
Unajua wanasema hivi, siku ya mwisho kuna watu wengine wataokolewa wakiwa barabarani, itasimama tu gari, wewe panda twende, ndio kwa neema sasa.
au ndio kwa neema, au ndio kwa neema. Haya basi sawa. Basi msafiri, tunakutia moyo, neema imekukuta tena, basi karibu mlete mwanao kwa ajili ya kufanya interview pale Efatha Seminari, hata kama anahamia au vile vile unataka ndio aingie kidato cha 5, wote wanafanya interview alafu wataruhusiwa kuingia katika shule yetu pendwa kabisa ya Efatha Seminari.
Ndio.
Tayari tuko na kiti cha VIP kimeshatupatia Ezra yetu ile, kimefafanua vizuri, nilikuwa namsikia kati anafafanua.
Vizuri, vizuri. Hey.
Sasa tunaendelea kwenye somo ambalo tunalo kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Karibu kiti cha VIP.
Asante. Na mimi napenda kusisitiza kwa habari ya shule yetu ya Efatha Seminari.
Efatha Seminari.
Yaani pale ndipo watoto wanapikwa.
Yani sana.
Yaani watoto wanapikwa, wanatoka na kitu kizuri katika maisha yao, wanakuwa na msimamo wa kumjua Mungu, na zaidi Mungu anawabariki, wanajua namna kuenenda na hii dunia.
Ndio.
Sawa sawa.
Maana kwenye hii dunia unakuta watoto wengi wanaharibikiwa.
Kweli.
Na wanaharibikiwaga shule.
Lakini unakuta pale kuna uongozi wa kiroho ukiwaangalia yani kwa umakini. Na mimi nawasisitiza wazazi wenzangu tupeleke watoto wakapate elimu bora.
Efatha Seminari.
Amina.
Amina. Karibu.
Ndio. Basi siku ya leo kwanza ninawasalimu. Nimewamisi.
Sisi tumekumisi kweli jamani.
Yaani sisi ndo mioyo haiachi kudunda.
Yaani sisi zaidi.
Basi nashukuru, najua na mtazamaji na wewe nimekumisi na kupenda. Leo tunaenda kwenye somo letu
Amina.
Ndio.
ambalo linaongea kwa habari ya kupambanua mambo ya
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 rohoni.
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 Na kwenye kupambanua mambo ya rohoni tukiangalia ni mambo ni yale ya rohoni, hayashikiki katika damu na nyama.
Katika damu na nyama. Okay.
Tukisema rohoni havishikiki.
Ndo siku moja nakumbuka Mtume na Nabii akasema kwamba mambo ya rohoni sio matamu. Yaani kwamba mtu anaweza kuambia kuna kitu fulani kinakuja, namna utakavyokiongea mtu anaona
Kwa sababu we hawezi kuelewa kwa haraka.
Lakini ukimwambia mtu shika hela hizi, anaona
Kwa hiyo mambo ya rohoni ni yale mambo yasiyoweza kupimika au yasiyoweza kuchunguzika kwa jinsi ya mwili, bali ni kwa jinsi ya roho.
ya roho.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anasema mambo ya rohoni, au mwingine ananena kwa lugha mpya, mwingine anaweza kusema walokole wanapiga kelele, lakini yale ni mambo ya rohoni ambapo yeye hawezi kuyajua na hawezi kuyachunguza. Ni mambo ambayo yako ndani ya roho, yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaposema kupambanua mambo ya rohoni, sasa tunaangalia hapo ni uwezo ule wa kiungu sasa wa kuweza kuona yale mambo na katika utimilifu wake. Kwa hiyo tunaposema huyu mtu ana roho ya kupambanua, ina maana mimi rohoni nina uwezo wa kupokea maagizo kutoka Mungu ya rohoni kwa habari ya Hana, na yale maagizo yana utoshelevu, yana utimilifu. Kwa hiyo mimi nikiambiwa taarifa ya Hana, nitakuwa hiyo taarifa ya Hana ninaielewa mpaka mwisho wake itakuwaje. Naomba kwanza hapo tuelewane.
Maana sio ya kwamba tuombe. Ngoja tuendelee kuomba zaidi.
Sasa naweza mimi mchungaji nikaelezwa habari za Ana, lakini hizo habari nimeelezwa katika ulimwengu wa roho.
Kumbe wewe unakuwa umeshapata.
Nimeelezwa Ana anaenda kufunga ndoa, na katika hiyo ndoa atakayofunga nikaona watu wanakushangilia.
Ndio.
Kwa maana hiyo Mungu anasema Ana anaenda kufunga ndoa, na katika hiyo ndoa kutakuwa na utukufu siku hizo atakazofunga ndoa.
Ndio. Ndoa.
Kwa hiyo mimi Ana anaweza akaja kwangu, au naweza nikamwona Ana, itabidi Ana nimfuate, nimweleze Ana, Mungu anakuwazia mema. Wakati huo Hana naye katika maisha yake ya kawaida ameshakata tamaa.
Unaona mambo haya?
Anaona kwamba vitu haiwezekani, anafika mwisho kusema hasielewi itakuwaje.
Haiwezekani.
Mungu ndo anamtuma mjumbe wake sasa. Mjumbe wake anamtuma labda mchungaji Claudia, anaanza kumwambia Ana, Ana, kuna mambo yanakuja mbele yako.
Yaani kunifanya sasa kuniuisha.
Yes, kwa sababu Mungu tabia yake ni kuleta mema kwa mwanadamu.
Anatamani uwe na mema, uwe na mwisho mwema.
Mwema,
Yaani Mungu siku zote anatuwazia mema. Kwa hiyo mambo ya rohoni Mungu anapoyatoa, anapoyadhihirisha ndani ya mtumishi wake, yanaanza kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama.
Ndio.
Kwa hiyo na yale mambo ya rohoni lazima uyafanyie kazi.
Ndio.
Ndio maana imani inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa.
Nimekufa.
Kwa hiyo mambo ya rohoni unapoyapata, inatakiwa uchukue hatua ya kwenda kuyasababisha yatokee kwa huyo mtu au kwa hiyo jamii au kwa hiyo kampuni.
Ndio. Sawa.
Sasa tukiangalia kupambanua mambo ya rohoni ni karama.
Mhm. Ah.
Kupambanua mambo ya rohoni ni karama kamili.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza.
Sio kila mtu ana uwezo wa kupambanua. Ndio maana nikasema kwenye kupambanua kuna ukamilifu. Nitaambiwa jambo la Hana na lina ukamilifu. Tumeelewana eh? Lakini tukija kwenye mambo ya rohoni, kila mtu mwanadamu hata asiokoka anaonyeshwa mambo ya rohoni.
Kabisa.
Utakubaliana na mimi, hakuna mtu ambaye haoti ndoto.
Ndio.
Kabisa.
Hilo ni jambo la rohoni.
Mimi nimekimbizwa. Mimi si hivi.
Nimekimbizwa, lakini hawezi kupewa katika hilo aliloonyeshwa, hawezi kuelewa kwamba hili natakiwa nilifanyie kazi vipi.
Fanyie kazi vipi?
Ndio maana nikasema kupambanua ni roho na ni karama, na huyu roho wa kupambanua anapatikana kupitia Roho Mtakatifu katika zile roho saba za Mungu.
Sasa.
Okay.
Katika zile roho saba za Mungu kuna roho anaitwa roho wa ufahamu.
Ndio. Oh.
Na tukiangalia hiyo katika roho wa ufahamu, huyu ndo anaweza kukuambia maisha yako, anakueleza ubadae wako, anakueleza wito ulioitiwa ni upi na kwa ajili ya nini. Sasa huyu roho wa ufahamu anapatikana kupitia Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu kwa hiyo amegawanyika katika maeneo hayo saba. Kwa hiyo ana roho ndani yake ya ufahamu. Ndani ya roho ya ufahamu kuna pacha hapo ambaye ni roho wa kupambanua.
Mm.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo huyu roho wa ufahamu huwezi kupambanua kama sina ufahamu kuhusu Ana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wangu wa roho nitakapoingia kumwombea Ana, Mungu atanieleza taarifa za Ana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi sitaenda kwa Ana katika namna ya mwili, maana nikienda kwenye namna ya mwili nitakosea.
Okay.
Kabisa.
Kwa hiyo roho huyu Roho Mtakatifu ambapo ndani yake kuna roho saba, na huyo hao roho saba ndio wamegawanywa, wamewekwa duniani. Naomba tukasome hapo kitabu cha Ufunuo. Tuangalie hapo kwenye kitabu cha Ufunuo, tutaona sasa hao roho saba jinsi walivyomwagwa huku duniani. Wamemwagwa huku duniani.
Ufunuo ngapi?
Naomba tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 5:6. Ufunuo 5:6.
Haya, Ufunuo 5:6 anasema hivi: nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Zimetumwa wapi?
Katika dunia yote.
Kwa hiyo hizo roho zipo hapa duniani.
Mm.
Ukihitaji roho ya hekima, Biblia inasema ukipungukiwa na hekima ufanye nini? Omba.
Omba.
Yaani wapo. Kwa hiyo ukitaka hekima ya kutatua tatizo, hekima ya kufanya uchaguzi wa watu sahihi, uwe na marafiki sahihi, uwe na watu sahihi wa kufanya nao kazi, hekima ya Mungu inaweza kukusaidia. Na hekima inakusaidia nini? Inakusaidia kufanya kitu kwa wakati, kwa kukamilisha katika ule wakati ulioamriwa. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa roho wametofautiana. Kuna roho wa hekima, kuna roho wa maarifa, kuna roho wa uweza. Kila roho anafanya kazi kutokana na uhitaji wa mtu anachokihitaji. Kwa mfano, roho wa uweza tunilielezea huko nyuma katika kipindi cha safari ya imani.
Oh. Ndio.
Roho wa uweza anakuwezesha kukamilisha jambo ambalo hilo jambo wewe ulilishindwa. Yeye ndo anapushi, ndio nguvu ya kusukuma kitu kitokee. Ndipo unakuta hata mama ambaye hana nguvu ya kuzaa anamwita roho wa uweza amwezeshe kuweza kupushi mtoto atolewe, atokee. Huyu ndio anayesababisha jengo umejenga halijakamilika, lakini unamwambia roho wa uweza, naomba ile nguvu ya uweza ili niweze kukamilisha hili jengo. Lakini hilo jengo haliwezi kukamilika kama hekima haipo.
Oh.
Umeona jinsi wanavyofanya, wanaendana,
Kwa hiyo maana yake hizo roho zote saba zinafanya kazi
Wanafanya kazi pamoja.
zinaendana pamoja.
pamoja.
Kuna roho ambao wana work together, lakini kuna roho ambao mwenyewe tu anaweza akafanya kazi mwenyewe
Anaweza akafanya.
Okay.
akajitosheleza. Sasa huyu roho wa uweza anapokuwezesha kufanya hilo jambo, kwa sababu hilo jambo utakapolifanya litakuwa limekamilika, na likishakamilika, huyu roho wa hekima atakwambia Claudia, no, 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 usijiinue.
Ndio.
Usijiinue. Hekima ya Mungu haiko hivyo, usijiinue. Kwa hiyo mimi nitakapomaliza ule ujenzi wa ile nyumba nitampa utukufu nani?
Mungu.
Mungu wa hekima.
Kupitia roho nani? Wa hekima. Nitasema jamani, namshukuru Mungu kanisaidia, kaniwezesha. Roho ya hekima anaingia kazini. Sasa yale maneno unayoyatamka ni maneno ya roho.
Ndio.
Kwa hiyo hutatamka katika namna ya kutaka wewe kujisifia kwamba mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya. No, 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 no. Kuna roho saba za Mungu zimekuwezesha, mtumishi, hata unayeniangalia, sio nguvu yako. Kwa hiyo tukiangalia katika roho ya kupambanua, nimesema sio kila mtu anaweza akawa nayo. Kuna vigezo na masharti ili uweze kumpata roho ya kupambanua.
Kupambanua.
Roho ya kupambanua nimesema anatokana na Roho Mtakatifu.
Tifu.
Na nimesema katika roho ya kupambanua ndio unapewa ukamilifu wa lile jambo unapoelezwa. Na katika mambo ya rohoni yamegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kuna maono, kuna ndoto, kuna taarifa ya kusikia, kuna taarifa ya macho. Kwa hiyo katika roho hizi saba za Mungu, katika kupitia roho ya kupambanua, inatakiwa mtu aelewe kwamba kupitia roho ya kupambanua lazima nijue namna gani ya kuenenda. Unasemaje Ana?
Haya, msafiri ambaye uko pamoja nasi kwenye kipindi kizuri kabisa cha Safari ya Imani, basi hayo ndio mambo mazuri ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo, kupambanua mambo ya rohoni. Huyo roho wa uweza tuwezeshe, mambo ni mengi lakini
Sasa kuna sehemu moja nilisoma ikasema kwamba roho naye humpa mtu kadri apendavyo. Kwa hiyo unaweza ukawa, mimi labda naweza nikawa na roho wa uweza, nikamuomba roho wa uweza kutokana na mahitaji yangu ambayo nataka. Dada Ana naye akamuomba roho labda wa nini, wa maarifa.
Maarifa.
Lakini inaonekana yani, au tunaweza tukawa na roho mmoja, yani huyu kaomba uweza na mimi uweza, lakini viwango ina uwezekano kwamba viwango vikapishana.
Vikapishana.
Inategemea unaomba nini, Ana anaomba nini.
Okay.
Ana inawezekana Ana kwenye ufahamu wake na kwenye akili yake anataka nyumba ya ghorofa. Wewe unataka nyumba ya kawaida.
Mungu nipe tu nyumba ya kukaa.
Viwango tofauti.
Yaani hujasema chochote, Mungu nipe nyumba ya kukaa.
Mungu nipe nyumba ya kukaa.
Mungu nipe nyumba ya kukaa.
Watu wanakaa kwenye kiti.
Atakupa nyumba tu. Utasikia nyumba inauzwa milioni 13 na yako una milioni labda 50. Nasema kwa nini? Ngoja tu ni save hela nichukue ya milioni 10.
Nichukue.
Kumbe tayari akili yako haijawaza mambo makubwa.
Makubwa, yeah.
Kwa hiyo unajikuta unanunua ile nyumba, unaanza tena ukarabati na nini, 50 yote imekwisha.
Nimekwisha.
Lakini ukishakaa na kumwomba Mungu, naomba nisaidie niweze kufanya maamuzi sahihi. Sasa ndo huyu roho ya hekima atakwambia ili uweze kufanikiwa unatakiwa upate nyumba nzuri. Alafu huyu roho ya hekima atakwambia kuna ubadaye. Na huyu roho wa hekima ndo anakusaidia ili kukupa hata kupitia na hawa roho wa maarifa na ufahamu, kukufahamisha kwamba unafanya kazi, okay, kuna kustaafu. Sijui umeelewa? Sasa hawa wote hawawezi kuingia ndani ya mtu. Kuna procedure au kuna taratibu ili uweze hawa waweze kufanya kazi ndani ya mtu.
Ndani yako.
Ndio maana nikasema wanatokana na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kuna neno mtakatifu.
Takatifu.
Kwa hiyo ukiwa hauna utakatifu ni
Takatifu. Hawezi
Shughuli itakuwa ngumu.
ngumu.
kuingia kwako.
Yaani shughuli itashindikana.
Anasema shughuli.
Kwa hiyo ndio maana ili hawa roho, au tunapoongelea roho ya kupambanua, ili akae ndani ya mtu, maana hiki ni kipawa na hii ni karama.
Ndio. Ndio, ndio.
Ili iingie ndani ya mtu, namba moja, lazima mtu ampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na anapompokea Yesu Kristo, kama Warumi 10:10 anasema, kwa kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo, basi huyo mtu anapata kuokoka.
Ndio.
Ina maana Yesu akiingia ndani, sasa mtu akikiri, najua kuna watazamaji wengine tutaomba nao baadaye kwa ajili ya kukiri. Anapokiri, Yesu karibu, samehe uovu wangu, samehe dhambi zangu, karibu ndani yangu, automatically Roho Mtakatifu ana take charge kwa ule mtu. Anaingia ndani ya ule mtu.
Ndani yake.
Sasa akiingia Roho Mtakatifu, nimesema ndani yake ana vitu vingapi? 7.
7.
Kwa hiyo sasa yule mtu anavyozidi kujibidiisha anapata kimoja baada ya
Anapata kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine.
kingine, kimoja baada ya kingine. Ndio maana unaweza ukakuta hata baba yetu Mtume Mkuu na Nabii Josephat Mwingira, unaweza ukakuta kuna kesi akaiamua, akasema kuna kesi ilikuja nikaiamua hivi, unasema ah, huyu mzee hekima na hekima jamani. Yaani mtu anatatua kesi na kila mtu anatoka pale amefurahi na
Ameridhika.
Amefurahi, yeah.
ameridhika. Kwa nini? Kwa sababu zile roho zinafanya kazi. Kwa nini? Anavyojibidiisha kufanya kazi ya Mungu na kusoma neno. Kwa hiyo kuna kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu, na pia huyu mtu lazima aishi maisha ya toba. Maisha ya toba sio tu ya kutubu. Maisha ya toba ni kusamehe yule aliyekukosea. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anakukwaza, anakukosea, inabidi tu ukubali aishe.
Msamehe.
Yaani unamsamehe, unamwambia Bwana Yesu, mimi namsamehe huyu, maana inawezekana yeye mwenyewe hajajitambua.
Ndio.
Lakini unakuta ni kosa ambalo linafanyika kila wakati.
Wakati kweli.
Lakini sasa tunakia tuishi maisha ya toba, kwa sababu utashikilia watu mpaka lini? Kwa sababu imesema kweli itakuweka huru, na utakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa hiyo unapoishi maisha ya toba unamsamea hata kama yeye hajakubali, hata kama yeye hajaomba msamaha,
Hata kama hajaupa msamaha.
Huwa msamehe tu.
wewe unamsamehe kwa ajili ya usalama wako.
Kuna watu wanauzi kweli.
Kuna watu wanaudhi mtumishi.
Lakini hakuna namna.
Hakuna namna,
Kama unaitaka mbingu utamsamehe kwa utake usitake.
hakuna namna, kubali tu yaishe. Unamsamehe, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiona unaishi katika hayo maisha, wale roho zake anazimwaga sasa, kwa maana zimemwaga duniani, unapoomba inakuja. Lakini pia kuishi maisha ya kusoma neno la Mungu. Ukiwa mtu wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari, kulisoma na kulitafakari, itakusaidia kupata hawa roho saba wa Mungu na watakusaidia kufanya maamuzi mazuri. Lakini pia kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amewatumia kuandika maneno ya Mungu mule. Kuna wengine watumishi wameandika historia namna walivyoanza na Mungu wao.
Ndio.
Kuna wengine wamepewa mafunuo, ndio hayo ambayo nakwambia, mengine unaweza kuyakuta kwenye vitabu wakakwambia maana yake vipi. Kwa mfano kama hapa kwenye kanisa letu la Efatha kuna kitabu kimeandikwa na Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira.
Mtume nabii.
Kitabu kinaitwa Mtembeo wa Mungu kwa hao waliowaridhia.
Malizia, yeah.
Ukiangalia kwenye ukurasa wa 147 utaona anaelezea kwa habari ya roho ya kupambanuka. Kaelezea kwa ufupi tu kwamba inaweza kukusaidia wewe kujitambua na kuona mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo unavyovisoma vile vitabu, kuna vitu unavipata vinaweza kusaidia hata wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Lakini pia katika roho wa kupambanua au roho saba wa Mungu, ili uweze kuwapata, lazima pia uweze kuwa mtu wa ibada. Yaani kuwa mtu wa ibada. Mtumishi alikuwa anaongea hapa muda mfupi kwa habari ya ibada za zoni. Kuna ibada, unajua kwenye ibada ndipo unapokutana na muujiza wako. Iwe ibada iwe ya nyumba kwa nyumba, iwe ibada ya familia, iwe ibada ya kwenda kanisani, iwe ya jumuiya, vyovyote vile, Mungu anakutana na watu wake pale katika ibada.
Kwa ibada hizo tu, hakuna hata ibada ya kwamba wewe na Mungu
Ipo wewe na Mungu, ndio hiyo ya kifamilia, unaweza wewe mwenyewe binafsi na Mungu wako.
binafsi.
Sasa hivi unakuta mtu mwingine anakuambia, mchungaji, mimi nafanya morning glory mwenyewe. Nasema Mungu akutie nguvu. Lakini morning glory ya mwenyewe mtumishi ya lisali moja, unajiimbia mwenyewe, unajipigia makofi, unajiimbia mwenyewe haleluya, unalitafuta, unajisomea mwenyewe neno.
Geographical location unajua zilivyo bwana.
Sawa, lakini Mungu atie nguvu pia wale ambao mnafanya ibada hiyo mtumishi alosema, wewe binafsi na Mungu, lakini uwe mwaminifu. Mungu atakuona. Yaani kule kule ukiwa na ibada yako ya morning glory kule chumbani kwako, ukifanya vizuri risala lako, hebu tumia tu risala lako limoja lile ambalo limewekwa.
Safi kabisa. Moja.
Fuata ule utaratibu, anza nyimbo ya kutenzi, anza nyimbo hii, baada hapo soma neno, baada hapo mshukuru Mungu, kuna vitu atakufunulia. Ukimaliza hapo anza kuombea siku yako, Bwana naikabidhi siku yangu, Bwana nawakabidhi watumishi wako, naombea wazazi wangu wa kiroho, naombea viongozi wa kanisani kwangu, naombea na mimi mwenyewe familia yangu, maana ndio hiyo maombi yetu ya Morning Glory yanaendana
Ndio,
Ndio.
kwa staili hiyo.
ndio.
Mwisho wa siku unasali sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, unasali hiyo sala, unamaliza na neema. Pale unakuwa na ibada yako na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo Mungu akishakuona unajibidisha hivyo, hata wewe mwenyewe ukiwa peke yako, Mungu ni rahisi kumuingiza roho wa kupambanua. Ataanza kusema huyu nimempenda, ataanza kupambanulia mambo ambayo alijificha asirini. Kuna mambo mengine asirini adui kayapanga kuharibu maisha ya mtu, lakini roho wa kupambanua atakufunulia, atakupa kwa ndoto, atakupa kwa maono, utayaona. Na ndio maana nikasema kwa habari ya vitabu pia, hata pale tuna kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu, Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, kinachotafsiri ndoto. Yaani ndoto ni sehemu ya mambo ya rohoni. Sasa kwenye ndoto ndipo unakuta mwingine anaweza akaota hajui maana yake kwa sababu hajapewa kile kipawa. Lakini ukiwa unasoma neno la Mungu, labda mimi mtazamaji nimsaidie. Mimi ilifika wakati nilikuwa nikiota ndoto ninamwambia mtu, yani anitafsirie mtumishi fulani. Nikasikia nikaota ndoto yangu, nimeota mayai, nimepasua pasua, amebaki mawili. Nikampigia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, naomba nitafsirie ndoto, mayai yamebaki mawili. Mtumishi akacheka kweli kweli. Nikasema sasa bwana mtumishi, wewe unacheka tena maana yake nini?
Au maana yake kucheka
Kumbe akawa anacheka, anasema kuna majaribu haya mawili unaenda kuyapitia, na baada ya hayo kila kitu kitakuwa shwari.
mawili
Mimi nikaa sijapenda namna vile alivyokuwa ananicheka. Nikasema Bwana Yesu, kwa nini?
Ulijisikia kama vile kakudhihaki
Kwa nini mimi anacheka? Nikaingia hasira ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia kuanzia leo Roho Mtakatifu utaanza kunifafanushia
Maisha.
wewe mwenyewe.
wewe mwenyewe roho ya kupambanua. Kwa hiyo kila nikiamka naita roho ya kupambanua, karibu na kukaribisha. Kumbuka unapomkaribisha lazima kila kitu umekiweka sawa, huku umesoma neno na nini, ibada umezifanya. Kwa hiyo namwambia karibu na kukaribisha, karibu ndani yangu. Nipe na mimi nikue nielewe, nipe roho wako, roho wa kupambanua, karibu karibu karibu. Kwa hiyo nikajikuta nikiwa naota napata maana yake kupitia nini? Akanifundisha kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo nikawa nikiwa nikiota, kwa mfano ninaota labda ninapita katika maji masafi. Naangalia kwenye neno, ananiambia rudi kwenye neno linasemaje kwa habari ya maji.
Unaangalia kwenye Biblia.
Ananiambia mimi ni maji ya uzima. Anajua oh, kuna uzima umekuja kwangu. Kwa hiyo nikiamka nina maombi yangu, namwambia Bwana wa uzima, hebu fufua vyote, vyote niko tayari.
Nakushukuru kabisa.
Kwa hiyo ninatembea katika namna ya yule roho aliponielekeza. Kwa hiyo roho wa kupambanua ni mzuri sana kwa sababu anakufunulia mambo yaliyopo, yaliyopita na yajayo. Na kwa nini anakuambia yaliyopita?
Yajayo.
Ili ujirekebishe usije ukakosea tena. Na ndio maana unakuta hata katika mahusiano unakuta mtu wanaanza relationship.
Okay.
Ndio maana mwingine anamuuliza, anamwambia hivi, huko nyuma wewe tumekutana ulikuwa na nani na nani? Sasa unakuta kama ni relationship nzuri, mtu atasema nilikuwa na huyu, nilikuwa na yule, nilikuwa na yule. Nia na mazumuni nini? Ili usikosee tena kwenye hiyo safari, ili mwenzako aweze kujua katika hii safari kuna hiki na hiki na hiki. Lakini sasa huyu roho wa kupambanua lazima umwalike, lazima ujibidishe. Nimeeleza hizo namna ya kumpata. Lazima ujibidishe, lazima uwe na maisha ya toba, lazima uwe na maisha ya ibada, lazima uwe na maisha ya kusoma neno la Mungu, lazima uwe na maisha ya yani kusamehe.
Ndio.
Yani maisha ya toba ni kusamehe.
Samehe.
Kwa hiyo huyu roho wa kupambanua anaweza akaingia ndani ya mtu, lakini kuna vitu ambavyo akiingia ndani ya mtu, yule mtu anapata uwezo wa kutafsiri hata mambo ya nchi. Yaani anaweza akaonyeshwa mambo ya nchi na tafsiri yake. Huyu roho wa kupambanua ni mzuri sana.
Si.
Yaani roho wa kupambanua, mimi kama nataka nimjue Ana, namwambia roho wa kupambanua please, nataka nimuelewe vizuri.
Mapema sana.
Na ndipo hapo kwenye mahusiano kwenye mahusiano
Mbona unacheka?
Nataka nirudi kwake, nina swali hapa.
kwenye mahusiano. Sasa tunakuja kwenye mahusiano.
Unamuita yule wa kupambanua.
Huyu roho wa kupambanua, sasa inawezekana yule mwenzako kakufuata, kakwambia mimi nataka nini? Nikuoe.
Boy.
Sawa na I want to marry you.
Want to marry you.
Sasa wewe inabidi sasa umjue yule jamaa, umjue yule kijana.
Ndio.
Eh.
Ukoo aliotokea unaujua? Hujui. Unajua huko babake ameua wangapi?
Hapana.
Hujui. Kwa hiyo wewe cha kufanya, cha kufia ni nini? Unamwita Roho wa kupambanua. Fuata haya masharti, atakupambanulia tu tena vizuri kabisa, atakupa clear picture.
Safi kabisa.
Mwambie Roho wa kupambanua, natamani niyajue yaliyomo ili nisije nikakosea, maana ndoa ninaipenda na huyu kijana nimempenda, naomba nielekeze namna kuishi na huyu kijana.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Ndio maana nikasema source ni Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo yule roho wa kupambanua atanichambulia Alfred yukoje, atachambua mwanzo mpaka mwisho wake.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye ndoa sitaishi na mume wangu katika namna ya kugombana.
Unakuwa unamfahamu kubahatisha
Kwa hiyo nitaishi na mume wangu nikijua huyu mimi nimeletwa kwake nimsaidie nini ili tufike kwenye ile safari. Na ndipo unakuta ndoa nyingi za watu zinaharibikiwa hapo.
Ndio.
Mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi hata na mume wangu nilimuuliza Mungu, akaniambia kitu gani nimsaidie.
kabla au ulimuuliza baada?
Yes, nilimuuliza kabla, akanieleza, akaniambia huyu wa kumsaidia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kwenye ndoa nikajua huyu inatakiwa nimsaidie. Kwa hiyo na kweli nikakuta kwenye ndoa kuna vitu ambavyo vingine havikuwa havijakaa sawa, ninamsaidia, namwambia tunaendaga hivi, tunaendaga hivi.
Mhm.
Ashukuriwe Mungu, wakati mwingine tunakuja naye kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ukimuomba Roho wa kupambanua anaanza kukueleza habari za ule mtu na utimilifu wake.
Ndio.
Hapo
Kwa hiyo hauwezi kuingia kwenye ndoa kwa kugombana na kubishana na nini. Kwa hiyo magomvi yata
kitu cha VIP hapo penye kuomba roho ya kupambanua, alafu unaomba kuhusiana na mtu fulani, hiyo Mungu anaweza akakupa. Maanake saa nyingine ndo kama yale ambayo hampewi kwa sababu hamuombi sawa sawa, kwa sababu yani, kwa mfano nataka kumfahamu ili iweje
Ndio maana nasema nimeongea habari za relationship, sawa, lakini kwa habari wewe Yana umekuja kwangu una ugonjwa, mimi ni mchungaji wako,
hiyo kwenye mahusiano, sawa. Aha.
Ndio.
lakini una ugonjwa ambao miaka na miaka unakusumbua Ana. Ndio maana mtumishi mwingine anakuambia tutaonana wiki ijayo.
Hataki kukuhudumia muda ule ule.
Anaingia katika ulimwengu wa roho. Yes, anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anamuuliza Mungu, ana tatizo lake nini? Yule roho ya kupambanua anajidhihirisha sasa. Unamwona Ana alipozaliwa unaona, alipokulia unaona, kuna vitu alilishwa unaona. Kwa hiyo mimi ukija kwangu sitaenda kwa namna ya upofu. Mimi nitakuhudumia katika namna ya
Kwa sababu umeshapata
Sawa sawa na
vile nilivyo.
taarifa.
Yes.
ulivyoelezwa.
Na huyu roho wa kupambanua pia hata katika utumishi. Watu wengi wanaingia kwenye utumishi lakini hajui kwenye utumishi ana kitu gani amekibeba kwa ajili ya ile jamii.
Mm.
Kwa hiyo roho wa kupambanua unapoingia, unapomwambia nataka nijue umenipa ili eneo la amani, unataka nifanye nini?
Nini?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kutumia yule roho wa kupambanua atanipambanulia mambo ya rohoni katika lile eneo, ili kwamba niendane na lile eneo nisije nikafanya kwa upumbavu.
Oh.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa watumishi wengine. Ili uweze kukaa kwenye hiyo nafasi yako, lazima muulize Roho. Haujachelewa. Mwingine sasa mchungaji, sasa mimi ndio niko kwenye uchungaji, sielewi hata sijui itakuwaje.
Ndio. Ndio nishapewa eneo kubwa.
Haujachelewa. Mungu amekuweka hapo kwa nafasi yako na amekuamini. Kwa hiyo unaweza pia ukamuomba Roho akupambanua.
Mm.
Inawezekana kwenye hilo kanisa unalochunga au watu wanakusumbua mchungaji, lakini bado unayo nafasi ya kumwomba Mungu, hebu niambie kitu roho gani nasumbua humu na namna gani ya kushinda katika hilo. Roho Mtakatifu kupitia roho ya kupambanua atakuonyesha wazi mambo yanayotendeka pale kwenye ile kanisa, na atakuelekeza namna gani ya kuhudumia wale watu. Na wale watu ukiwahudumia, ndio tunakuwa kama katika mfalme Dario, watu walifurahi wakachangamka.
Ndio.
Na wewe uwe source ya kuleta watu wafurahi kwenye kanisa. Na wewe ambaye mfanyabiashara pia the same. Kuna mwingine anaweza kama mfanyabiashara lakini biashara inakufa, anafanya inakufa, lakini hajui tatizo ni nini.
Mm.
Mwingine biashara imeenda imefika mahali pupupupu. Mwingine amefanya kazi anakuta mahali anafukuzwa kazi, anarudi maisha yani ya umaskini. Lakini hebu muulize Roho wa kupambanua, Roho Mtakatifu kupitia roho huyo wa kupambanua, hapa kuna kitu gani kwenye ulimwengu wa roho kimefanyika? Atakwambia inawezekana ulikuwa kwenye kazi, ulivyokuwa kwenye kazi ulikuwa unachezea kazi. Wewe ulikuwa baba uko ofisini, unaanza kutembea na mabinti, tena unatembea kwenye ofisi. Mungu liko kitu Mungu anakichukiaga sana. Mungu anakunyima hela hivi hivi, unashangaa nafasi yako anachukua watu wengine, na unajikuta hutaki tena kufanya ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu amekataa kile kitu. Sasa ukimuuliza roho ya kupambanua, atakuonyesha ule binti ti, anakuonyesha jinsi tukio mlilofanya ti, anakwambia haya, tubu sasa. Kwa hiyo unaanza kutubia ile dhambi uliofanya.
Iwe umefanyia ofisini, umefanyia vichochoroni, Mungu anakuambia hapa ndipo ulipokosea, ndio hapa tubu. Ndio maana Biblia inasema angalia, angalia wapi ulipokosea ili utubu. Kwa hiyo ukishatubu, roho wa kupambanua ataanza kufunulia yajayo sasa. Maana hapa tunaongea pia hata aliyopita, yajayo.
Ya.
Kwa hiyo atakufunulia mambo yajayo. Atakwambia Claudia mwanangu, mbele kuna jambo hili, kuna jambo hili. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuomba, kumwambia niko tayari Bwana, niko tayari niongoze, niko tayari nihekimishe ili niweze kufanya sawasawa na ratiba yako uliweka mbele yangu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo na ndio karibu.
Nitaka niulize hapo kama kuna point nyingine nataka uingie hapo. Nilikuwa nauliza kwenye hii roho ya kupambanua. Maana yake unasema ndipo hapo, yani kama vile kuna muda inaweza ikaondoka.
Yeah.
Alafu kuna muda ukikaa sawa inaweza ikaja.
Yes.
Kuna nafikiri labda tutafika pale mwishoni ndio utatusaidia kama kuna aina ya maombi ya kumfanya hii roho ya kupambanua ije.
Yaani hakuna maombi, ni kubadilika.
Hamna kitonga.
Ukitenda dhambi, roho anakimbia.
Roho inaondoka. Okay, sawa sawa.
Sasa lazima uangalie wapi nimekosea. Ndio maana inatakiwa pale unapokosea haraka sana tubu, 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 tubu kabla jua halijazama.
Ili huyu roho asiondoke.
Hajazama.
Patana na mshtaki wako kabla jua halijazama, kwamba Bwana tusameane aishe.
Naam.
Kwa sababu gani? Nimesema katika roho ya kupambanua kuna ukamilifu unapoonyeshwa na, lakini katika ulimwengu nimesema kuna mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yapo pia na mambo ya giza ya rohoni.
Ndio.
Sijui tumeelewana? Sasa hilo ni kitu kingine tena.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo ya rohoni ya giza na mambo ya rohoni ya nuru.
Ya nuru ya.
Ndio.
Sasa hapa tunaongelea habari za nuru, mambo ya rohoni ya nuru. Kwa hiyo kwenye mambo ya rohoni haya tunayoyaelezea hapa ni yale mambo ambayo Mungu anamuonyesha mtu kwa ajili ya ubadaye wako au wa watu au wa jamii na kuzunguka au familia yako ulipotoka, ili kwamba mfikie pale Mungu alipokusudia.
Watu wengine. Na ukipata kuoneshwa hayo mambo ya rohoni katika hii roho ya kupambanua, kuna uwezekano ya kwamba kabla sijaja kukwambia nikalifanyia mimi kazi.
Ndio. Ndio.
Yaani kama ni kunaona kuna shughuli sehemu fulani, yani kuna kitu kimemshika huyu mtu sehemu fulani, na mimi nimeonyeshwa kupitia roho. Kwa sije kukwambia na shughulika nalo.
Yes.
Lakini vile vile naweza nikaja kukwambia afu maamuzi yakawa ya kwako, kama unakubali ama unakataa.
Yaani yuko hivi huyu roho. Kwanza huyu roho wa kupambanua anahitaji mtu mwenye ujasiri.
Tena.
Yes. Kwa sababu gani? Usipokuwa na ujasiri utaweza kwenda kumwambia yule mtu. Si utaogopa?
Ndio, kwa sababu unajua kabisa wewe nikimfuata ana hapa jibu lake.
Kuna mfano, kuna mtu ukimfuata.
Hilo jibu lake.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watumishi wengine hawamwambii mtu, lakini anakuta kile kitu kashaambiwa na roho kwamba kwenye ile jamii kuna jambo linapita la watu hapo. Sasa itafanyika ibada, atatafuta neno la roho aliyomweleza kwa habari ya wale watu. Kwa hiyo atakapolihubiri lile neno, litakapohubiriwa lile neno, mimi si nimeshaonyeshwa ana. Mimi sina haja ya kuja kukuambia, mimi nitakuja nitasema wewe roho uliyemwingia huyu kwa mamlaka ya jina. Na unakuta yule mtu anashaka, huyu kajuaje? Kwa sababu yule roho tayari.
Usikute bali alikuwa naye anapambana na hicho kitu.
Yes, Kwa hiyo ndivyo hiyo mambo ya Mungu ya rohoni yanavyofanyika kazi. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine huruhusiwi kwenda kusema. Wakati mwingine unaruhusiwa kumsaidia kijana.
Sema tu. Sema tu.
Inawezekana kuna mwingine ana sasa kuna namna roho atakavyokuelekeza.
Sema apone. Hekima ya Mungu yani hapo sasa, hapo ndio roho ya hekima anaingia sasa hapo.
Sasa ndio maana nikasema kuna wale roho wengine. Kwa hiyo unakuta sasa ukishaenda kusema inakuwa hapana. Kuna lingine inawezekana umeonyeshwa yule baba ni mzinzi. Anatoka nje ya ndoa, utaenda kusema? Eti watumishi, utaenda kusema?
Au atakufa kesho.
So utaenda kuharibu ndoa utaenda kuharibu ndoa ya mtu.
Au atakufa kesho.
Sasa wewe cha kufanya ndio hiyo hekima ya Mungu. Sasa ndio maana nikasema zinafuatana hizi. Hekima ya Mungu lazima ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Sasa wewe hutatakiwa kwenda kumwambia, ni kumuombea ili roho ing'oke ndani yake. Na ukifanya hivyo, yani huko huko, na ukifanya hivyo, anasema Mungu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo linaloshindikana kwake.
Huko huko, fanya huko.
Anasema yeye anaenda kote, kuzimu ukienda yupo, kila mahali Mungu yupo.
Yupo.
Kwa hiyo hata ukituma ile nguvu yake kule alipo huyo baba, Mungu anamponya na hayo yote. Kwa sababu umeshaonyeshwa, na mtu yeyote anaonyeshwa habari ya rohoni, Mungu amekupa uwezo wa kulitatua hilo jambo.
Hapo sasa ndo pagumu hapo mchungaji.
Sasa
Yaani mimi nionyeshe jambo lako, alafu tena mimi ya kwangu wenyewe yako mlima Kilimanjaro. Alafu ninaonyeshwa la kwako.
Yaani hapo unaangalia kwako ya kazi gani?
Ah we, yani hapa
Maana kakuweka kwa ajili ya watu.
Neno la Mungu linasemaje? Mpende jirani yako kama
Wewe kama unapenda nafsi
sasa
nafsi yako.
yako.
kama nafsi yangu maana yake lazima la kwangu kwanza likae mlima Mbeya. Alafu ndo na lile la Kilimanjaro nilishushe nalo.
Sasa ana ngoja nikwambie. Unajua kuna wakati Mungu anajua unachopitia, sio? Anakwambia habari ya mtumishi Claudia, maana yake uifanye, alafu yeye atafanya ya kwako.
Penye pa kufanya la kwangu imani inahitajika.
Sasa inatakiwa uniombee. Kwanza ndio maana nikasema hata pia kwenye hili inatakiwa pia unapo yani ni hivi jamani.
Sasa mambo ya kina Yona.
Kwenye hii roho ya kupambana Mungu hawezi kumpa tu from nowhere. Yaani akikuona wewe nyoronyoro hakupi.
Hawezi kabisa, na mimi ndo
Akupi.
Sasa wewe ana ukisema mimi siwezi, hawezi kukupa.
ninachokiona hicho.
Lakini ukisema mbona mimi naweza? Kwani huwezi kujisimamia mwenyewe? Unaambia Mungu mimi naweza. Akishakuona unaweza, anaanza kwanza kushughulika na wewe. Anakwambia ana sawa, Kwa hiyo kuna mambo mengine yes.
Anakuweka wewe kwanza sawa, ili litakapokuja la mtu niweze kulibeba.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ya kwako ataanza kukubuild kwanza wewe. Namna unavyokazana kulitafuta lile neno. Atakwambia ana kuna jambo hili la kutokana na kuzaliwa kwako. Labda akaonyesha kule unakutana kule watu wamevaa nani, wamevaa vibwebwe wanacheza ngoma za kiasili, wanacheza anakwambia kuna mila na desturi kwenu bado zinakufuatilia.
Pambana nalo hilo za asili.
Ndio maana nikasema kuna kitabu cha ndoto. Yaani ukikipata hicho nakushauri mtu unayenitazama, tuna kitabu hapa cha tafsiri ya ndoto kimeandikwa na baba yetu Mtume Mkuu na Nabii Josephat Mwingila.
Unapata kuelewa maana.
Unaweza kuja ukapata pale ukapata ufahamu. Kuna mwingine hana huo ufahamu, lakini ukisoma kuna vitu ndio maana nikasema ukisoma vitabu vya watumishi na ukisoma neno la Mungu kuna vitu vinaingia, roho wa ufahamu anaanza kuingia, roho wa kupambanua anaanza kuingia ndani yako.
Yeah.
Kwa hiyo unapozidi kujibidisha, mwingine unaweza mmoja anakuambia mchungaji, mimi nimeota tembo. Mwingine anakuambia mimi nimeota simba na nikimbiza. Lakini kwenye vile vitabu ukivisoma watumishi wa Mungu walichokitafsiri unakuta simba ni roho za vitisho.
Tisho.
Kwa hiyo ukishakuta ile ni roho ya vitisho, hebu niambie kwa mfano, nimesoma kile kitabu siku ya kwanza, nimejua simba ni roho ya kitisho. Aya, nikaenda tena nikaota, nitarudi tena kwenye kitabu. Si ufahamu wangu
Hamna, utakuwa unajua.
Tayari umetahamka.
umeshakamata kwamba kuna vitisho. Kwa hiyo unakuta huyo mtu kuna jambo anatakiwa alifanye, anakutana na watu wanampinga. Waambia hiyo haiwezekani bwana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anakuandaa na kuambia mwanangu, kuna vitisho vinakuja katika hilo jambo unaoenda kulifanya, lakini usiogope, simama kwa zamu yako. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, kabla hujatoka unaomba, nakataa roho za vitisho kwa yale mambo unaenda kuyafanya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na iko hivi katika ulimwengu wa roho, Ibilisi amefungwa juu kitu ambacho wewe Mungu amekwambia.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anachokuambia ni siri kati yako wewe na Mungu.
Na yeye.
Kwa hiyo Ibilisi hajui hata kidogo. Nakwambia fanya tafiti, Ibilisi hawezi kujua, hata mchawi hawezi kujua.
Sisi ndo tunajisemeshaga mpaka anajua.
Ukishaonyeshwa kile, ukishaona Mungu mwingine anaweza Mungu akamuonyesha unaenda kuwa mkuu. Sawa eh? Anaonyesha yuko kwenye kabineti, yeye ndo anaongea pale. Mungu anamwambia hivi, naenda kukuinua. Sasa Mungu akishakwambia naenda kuinua, ina maana ukiinuliwa inatakiwa ufanye nini? Unyenyeke.
Ushuke.
Okay.
Uwe mtii. Kwa maana hiyo lazima maisha yako yatakuwa ya kutii, na utakutana na vita itakayokufanya wewe usifanye nini? Usitii.
Siti.
Lakini siri Mungu kashakwambia kwamba unaenda kufanya nini? Kuinuliwa.
Mambo ya Yusufu.
Kuinuliwa.
Kwa hiyo wewe inatakiwa uwe na moyo wa nini? Wa shukrani na kufurahi mbele za Bwana, kumwambia Bwana, mimi nakushukuru, asante, unaenda kuniinua, maisha yangu yatakuwa ya tofauti, ubadaye wangu ni mzuri, mimi maisha yangu yameinuliwa, ninakushukuru. Watu wanakuona unacheza, lakini wakati huo hata hela mfukoni huna, hata shati ulovaa limechakaa, watu hawakuelewi unacheza nini. Kumbe wewe mambo yako ya rohoni Mungu kakuonyesha mambo makubwa.
Vile ambavyo amekuambia wewe
Kasha kuweka sawa huko.
Ndio maana akasema yale mambo ambayo macho hajaona, sikio lijasikia, mambo ambayo anaenda kuwatenda wanadamu.
unatumaini kwamba hajasikia. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuwazia mema.
Amina.
Kwa hiyo jambo lolote analokuonyesha anataka ulitengeneze, uliombee, utulie nao,
Utulie nalo, sio ukurupuke.
usonge mbele.
Kwa hiyo kuna faida ya mambo ya rohoni ambayo Mungu anakuonyesha kuyaandika. Maana unajua kwa namna ulivyozungumza uliombee. Leo hii unaweza ukaota umekaa katika cabinet kubwa na watu wakubwa. Kesho ukaota unafundisha watu fulani. Kesho maana yake atakupa mwendelezo wa vile ambavyo ana yes.
Mtiririko wa kitu ambacho amekuandalia.
Sasa kama Hujaandika, hujanoti vile vitu, manake huwezi kuomba chochote.
Utaangukia pua bure.
Hapo nimekufurahia sana. Iko hivi mimi kwenye utaratibu wangu.
Ndiyo.
Kwa sababu ninachojua kwenye unapoota ndoto ni Mungu anasema na wewe na ni mambo ya siri.
Mhm. Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika namna tulivyofundishwa katika utumishi wetu pia na Efatha pia, namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Kuna mafunuo mengi sana Mungu amempa. Pia alitufundisha kwa habari ya namna mtu unapoota. Ukishaota unaifunika ile ndoto yako kwa damu ya Yesu.
Mm.
Okay.
Unamwambia ibilisi na mapepo na wachawi hamwezi kugusa hiki ambacho Mungu amesema na mimi. Na exactly katika ulimwengu wa roho hakiguswi na hakionwi.
Mhm.
Unaandika sasa kwenye diary yako, unaandika nimeonyeshwa hichi tarehe hii na iwe kumbukumbu.
Tarehe
Mimi nakumbuka nilionyeshwa, nikaa ninaandika, nilikuwa kipindi hicho nimeenda Zambia, nikaa nimeonyeshwa ndoto ndefu sana ya maisha.
Mm.
Nikaiandika, nikaiandika, nikamwambia utaenda mahali fulani, utaenda kwenye lile jengo utakaloenda lina ngazi ya kupanda kushoto na kulia. Nimeandika kila kitu. Alafu nikakuta sasa ninaambiwa, Mtumishi Claudia, tunakomba uje mahali fulani. Nikakumbuka kwenye ile daftari langu
ile dayari yako.
Ni vile vile.
vile vile nikakuta ni kweli, nikafika mpaka pale nikakutana na wale watu, maana nikaonyeshwa atakutana na mtu mweupe na mtu yuko hivi.
Mm. Mm.
Nikafika pale nikakaa, wakanikaribisha chakula. Nikakaa kwa Mungu alio, nikaonyeshwa chakula ni wali na samaki, na nikakuta pale wali na samaki.
Walifish.
Yani exactly kile ambacho Kwa hiyo ninachoweza kusema ni nini?
Ulichoambiwa ndicho ulichokiona.
Kwamba huyu roho wa kupambanua, kadri unavyokazana kumtafuta Mungu anakufunulia mengine. Kwa hiyo kuna stages za kufunuliwa. Kuna stage ya ndoto, kuna mwingine unakuta anaota ndoto hajui hata maana yake. Yaani mwingine anaota hajui maana, mwingine anaota amesahau. Na hao wako wengi wanaota wanasahau. Ukishaota unasahau, ujue kuna kwenye process, kuna mahali umekosea, usomi neno, ibada uendi, zoni hujaenda sijui hata wiki
Mjamaa anashughulika.
Ndoto ngumu.
3.
Mm.
Sasa unakuta unaota, Mungu anakupa taarifa, adui naye anakuja kwa sababu kwenye ufahamu anakuja, anaondoka.
Anabeba.
Anachukua.
Okay, haya. Kumbe kinachotakiwa ni sisi tukipewa taarifa tutakuwa tuwe makini nazo sana, na kifua pia kinatakiwa. Watu wa mjini wanasema kwamba friji igandishe, kompresa isiwe mbovu.
Friji. Kompresa imetoboka.
Basi wakati huu ni wakati mzuri wa kupata shuhuda, ili tukirejea basi tuendelee na sehemu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha Safari ya Imani. Karibu.
Nilikuwa naenda kumpokea mama yangu stendi ya Magufuli. Mimi nakaa Kibamba hospitali. Margaret Bandawe, mchungaji wangu Patrick Uiso, niko Bethlehem, eneo dogo Ushindi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Jumanne tarehe 10 nilikuwa naenda kumpokea mama yangu stendi ya Magufuli. Nilikuwa na drive IST. Lakini nilipokuwa kwenye mataa pale Kibamba hospitali, nikaona upande wa kutoka Morogoro wamesimama na mataa mimi ameniruhusu, lakini mpaka uende ukazunguke kule U-turn upite, nikasema nitachelewa. Kumbe ndio ilikuwa salama yangu. Kwa hiyo nikapiga kona tu nikaondoka. Kufika pale katikati kulikuwa hamna gari. Ghafla nikaona pick up double cabin kushoto kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye speed kidogo, gari mama alishafika na ni mtu mzima. Ni mama Bandawe, ni mchungaji wa Kabuku, ndo mama yangu. Basi sasa nilivyokuwa naona ile double cabin iko speed kushoto kwangu. Mbele kuna lori limesimama. Yeye yeah, kumbe double cabin alijua lile gari linatembea lori. Kwa mimi niko kwenye speed, barabara katikati, barabara ni tatu, niko katikati. Kushoto kwangu ndio double cabin. Alipoona lori mbele limesimama, akaona hapa atavamia lori. Ikabidi aniingie mimi kwa mbele na tuko wote speed. Bwana Yesu. Alivyoingia kwa mbele, mimi nikasema sasa hapa nikimgonga huyu tunakufa wote, mimi nitarushwa. Kwa hiyo ikabidi nikwepe niende kulia. Naenda kulia, kanifuata kule kule kulia. Ile narudi kushoto. Jamani, mapepo yapo. Nimeshuhudia kwa macho. Nikaona mtu anaendesha yule usukani, nimeshika unajipeleka kulia kushoto. Sasa mimi nasema hii gari leo mbona inanikataa? Na mtu asimuona anapeleka hivi kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Nikakaa nikasema Bwana Yesu nitetee.
Mungu wa Efatha nitetee. Nikaa nimetulia tu, nikafumbwa macho. Nikaona sipo, yaani ufahamu ukapotea, nimekaa tu. Sijui nipo popote, yani sijijui. Nikaona gari imepaa, imepaa kama ndege, imepaa. Ikaenda nikasikia tu kishindo bu bu bu. Kimya, nimetulia. Nikajua nishakufa.
Nimeambiwa picha zipo, naomba watu wa Trinity wa EFATHA TV mtuonyeshe picha. Ehe, IST ikapaa. Kwa kifupi sasa tunamalizia. Ehe, ilipopaa ukajiona umekufa.
Nikajua nimekufa. Kwa hiyo nikawa nimetulia tu. Nimetulia. Sasa nikasikia watu wanagonga. Nikawa nasubiri, kuna movie tulikuwa tunaangaliaga, sijui roho ikitoka inaangalia mwili. Kwa hiyo nikawa nasubiri yule malaika aniambie, aniite kwamba Mage umeshakufa. Kwa hiyo natulia. Nikasikia watu wanagonga huko kwenye madirisha, nikasema he, huko ndo kuzimu sasa. Watu wananikaribisha. Kwa hiyo nikawa nimetulia, nikasema nimefumba tu macho. Nasikia we mama we fungua, wanagonga. Nikasikia sauti inaniambia fumbua macho. Nikafumbua. Kafumbua, nikafanya hivi mikono. Nikasema kumbe nipo. Mikono. Nikaangalia miguu labda imekatika, ipo. Labda shingo imekatika, ipo. Kichwa huko na tafuta damu sioni. Kipo. We mama fungua. Wanaambiana huko, amechanganyikiwa huyu. Nikafungua. Nilipofungua, we mama okota vitu vyako atakuibia. Halo? Nikaokota vitu vyangu.
Alihisi tena
Nikaokota vitu vyangu, wakaniambia mama, kwanza gari imegeukia ilipotoka. Nimeona tu gari imegeukia ilipotoka. Mimi nilikuwa naenda Mbezi, imerudi kwenda Morogoro. Alafu imekaa katikati ya yale makalavati yale. Kama winchi limechukua ile gari imeipachika pale. Hamna kioo kimevunjika. Ni gari tu mbele imeumia tu sana. Nikasema kweli Bwana Yesu umenitetea. Mungu wa Efatha, sitakuacha. Basi watu wakaniambia, wakanivuta kwenye kioo, walivyonishusha kuna Mpemba mmoja alikuwa na bodaboda na madevu. Kaja pale. Kumbe Bwana Yesu alikuwa na makusudi Wapemba hawa waokoke hawa. Basi akanambia we mama umepona? Nikamwambia nimepona. Akasema nilifikiri kukuta umekatika katika, hii ajali nimeiona toka mwanzo. Nikamwambia huyu ndio Yesu wa Efatha. Akanambia Efatha ni nini? Nikamwambia ni kanisa ninaposali mimi, mtumishi wetu Apostle Mwingira, karibu sana. Mtumishi wa Mungu. Akasema nalisikia sikia. Anasema mama una Mungu. Kweli hujaumia? Nikamwambia wananibonyeza. Nikamwambia mimi sijaumia, mbona naomba nimshike shike niacheni, mimi sijaumia. Wananibonyeza bonyeza huko. Basi akaja pale traffic akanambia mama umeona alokuchomekea? Nikamwambia mimi sijamuona. Akanambia mama, hii ajali nimezishuhudia mimi traffic, ajali ni mbaya sana. Gari ikigeukia ilipotoka ina maana ilikuwa gari hii ajali ni mbaya. Ingeweza kupinduka ungeumia, lakini Mungu usimwache. Nikamwambia sitamwacha Mungu wangu na nitazidi kumtumikia. Nikasujudu chini, nikamwambia Mungu wa Efatha, sitakuacha hadi kifo changu, maana umeniokoa kwenye hii ajali. Jina la Bwana libarikiwe.
Msafiri wa safari imani, karibu. Tumerejea tena mara baada ya kusikia ushuhuda ama hadithi ambayo inampa Mungu utukufu. Lakini kuna wasafiri ambao wameingia ndani ya basi kwa wakati huu. Tunaomba mtuwie radhi kwa sababu nimeona hapa kuna namna ambavyo wasafiri wanaeleza kwamba mtandao kidogo unakuwa unasumbua, kwa hiyo hawapati kwa mtiririko mzuri kipindi kwa siku hii ya leo. Mtuwie radhi jamani wasafiri, tusamee Joyce Fundikila, tunaomba tusamee sana, lakini asante sana Sulahaha anasema Bwana Yesu asifiwe, niko ndani ya basi la safari ya imani, ninawapenda sana na sisi tunakupenda jamani. Anaitwa Samuel Justa Samuel anasema mbarikiwe, na sisi tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa msafiri pamoja nasi kwa siku hii ya leo, na wewe tukwambie ubarikiwe. Msafiri huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, ninaomba kuuliza ukiota nyoka maana yake nini? Kumekucha.
Najua limezama.
Akija kitu cha VIP kitasema kwamba hiyo kitu ambacho umekiota wewe sio kitasema, Tutamuomba kwa sababu sio somo letu, kwa hiyo tutamuomba. Haya, kuna msafiri mwingine huyu hapa anasema shalom, kwa kweli mnatuvusha pakubwa sana. Jana nilipata nondo na ya leo ni moto. Mungu atupe kutenda kadri tunavyojifunza. Mi Grace kutokea Kigoma. Grace, ubarikiwe. Kama umepata nondo basi leo kubwa sana.
Jana kilikuwa kimewaka.
Jana kiliwaka, leo nondo.
Leo naona.
Bwana Yesu asifiwe. Niko ndani ya basi.
Leo moto.
Naitwa Clola Bosco toka Wazo Tegeta. Ninawapenda driver na conductor. Ubarikiwe, yani sisi mahaba ndio tele tele kwako wewe msafiri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Lea Severiana. Anasema tayari niko ndani ya basi la Efatha Kyela, ninawapenda. Haya, ndaga fijo.
Tununu.
Asante kwa kunikumbuka, ninawapata vizuri studio, nawapenda wote. Tayari nimeshapanda kwenye basi la Safari ya Imani. Naitwa Mrs. Samuel. Mrs. Samuel, hongera sana kwa kuingia ndani ya basi. Shalom hapo studio, nipo ndani ya basi siti ya kwanza after dereva. Nimesoma Ezra 6, nimejifunza kwamba wakati ukifika wa kufanya mambo kama Mungu amekuridhia hakuna kupinga. Mimi Ruthi kutoka Monduli Arusha anasema na walavu mwa mmependeza sana leo, Mungu awabariki sana. Yaani sisi mahaba yanatiririka kwako, tunakupenda mpaka basi. Bwana Yesu asifiwe. Ezra 6 tunaona kazi ya ujenzi wa hekalu inaendelea na ujenzi unakamilika. Israeli wanaliweka hekalu wakfu. Okay, basi zinatosha sijui kwa wakati huu jamani wasafiri, ili tuendelee sasa, manake mambo yanakuwa ni mengi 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 sana. Wasafiri wetu asante sana. Amina amina, ziko nyingi, asante ziko nyingi, mbarikiwe sana nyinyi wote ambao mmeamua kusafiri pamoja nasi katika basi hili la safari ya imani. Kitu ambacho ninatamani kwa siku ya ninavyoona hapa, wanasema zege alilali, lakini zege letu la leo litalala tu, tutake tusitake. Tutaangalia namna ya kulikoroga ili litoshe kulala. Na kinaona mambo ni mengi sana kiti cha VIP. Kabla hatujamaliza, kuna namna ambavyo ninatamani utatuweka sawa hapa, na tutakapokomea ndo hapo hapo utamudu, tutakapoishia ndo hapo hapo. Kwanza natamani mfano mmoja tu wa mtu ambaye alipata hii law ya kupambanua mambo ya rohoni. Tukishapata huyo mfano huyo mmoja, kuna swali moja ambalo nataka nikuulize, ndio ile ambalo litasababisha hichi kiporo lazima kilale.
Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Daniel.
Ndio.
Hiyo ni kwa Agano la Kale.
Sawa.
Tuna Agano la Kale na Jipya.
Na jipya.
Na kwenye Agano la Kale tunaona watumishi ambao Mungu aliwatumia kutokana, nikusema kwenye zile procedure.
Ndio.
Wengine kipindi cha nyuma hawajaokoka, lakini walikuwa na roho wa Mungu.
Ndio.
Walikuwa wanatenda matendo mema na Mungu akawafurahia, walikuwa wanatetea mambo ya Mungu.
Ndio.
Pamoja na akina Daniel walikuwa wamesimama vizuri. Daniel tunaona katika ile ndoto ya mfalme Belshaza alipokuwa ameona mkono unaandika Menemene, Tekeli na Perezi,
Ndio.
Peresi.
alikuwa elewi maana yake. Mfalme ilimchanganya sana, kaita wale na wale, lakini akasema hebu nitafutieni kijana mmoja.
Ni hekima.
Kwenye Biblia anasema mwenye hekima, mwenye ufahamu, mwenye ujuzi. Sifa zote alikuwa nazo Daniel. Daniel akatafsiri ile ndoto ambayo mfalme aliota, na mfalme akafurahi sana. Na baada ya kuota, kwa sababu pale tayari roho wa kupambanua alikuwa yuko kazini, akamfunulia yale yaliyokuwa yanajiri kwa mfalme na kwa habari ya mambo ya mfalme ya kwake yeye binafsi. Baada ya hayo tunaona kitu gani kilitokea. Ukishafanya tafsiri, ukishafanya yale ya Mungu, unainuliwa. Tunamwona Daniel aliinuliwa akawa ni mtu wa tatu baada ya mfalme.
Falme.
Ndio.
Okay.
Lakini katika Agano Jipya tunaona yeyote anayeokoka anapewa.
Maana yake kwa hiyo kumbe kuna ya Agano la Kale ni kama vile walikuwa wamechaguliwa watu maalum eh?
Agano la Kale kulikuwa na watu maalum wanaojua kuwa wana vipawa hivyo vya kupambanua. Lakini baada ya Agano Jipya sasa Yesu akaruhusu kila mtu. Baada ya kufa Yesu msalabani akaturuhusu sisi, mimi na wewe tuna hicho kipawa. Kwa hiyo tunaweza tukaomba kikaingia ndani yetu na sisi tukatafsiri, kwa sababu ndoto kila mtu anaota, lakini kupambanua sio kila mtu ana uwezo wa kupambanua.
Kwa kumbe kuna uwezekano wa kutafsiri kwa kila mtu.
Yes, lakini ukiwa umefuata hizo procedure.
Okay. Ukiwa umefuata procedure kuna uwezekano wa kupambanua.
Kusoma neno,
Kuna msafiri hapa ni unaweza yes.
Kwa habari ya nyoka, yes. Kwenye habari ya nyoka naomba tumsomee kidogo, naamini atanielewa. Yaani ukishaota kitu, Biblia inasemaje kuhusu hiko kitu?
Aha. Kwa aanze kujifunza kuanzia hapo kabla ya kujua mambo mengine.
Yes. Kwa hiyo sasa hapo tukiangalia, mimi nataka nimsaidie tu kidogo. Huyo nyoka aliyomuota ni nani? Biblia imeshatuambia nyoka ni nani, lakini ndio kwenye neno. Hebu tuende kufunua, tuangalie kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9. Tumjue huyo uliomuota ni nani.
Ufunuo 12:9. Ufunuo 12:9 nasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Inatosha. Nyoka maana yake ni Ibilisi. Sijui tunaelewana eh?
Msafiri, sijui umesikia hiyo?
Yaani nyoka, yani ndoto yote unaota, angalia neno la Mungu linasemaje kuhusu hiyo ndoto.
Kasikia
Neno linasema huyo nyoka uliomuota, Biblia inamwambia nyoka alikuwa yule wa zamani, nyoka alikuwa mdogo mdogo tu wa kawaida wa zamani, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda likawa likubwa.
Anakuwa ndio.
Kwa hiyo ina maana nyoka ni nani?
Zamani alikuwa nyoka, anavyozidi kuwa anakuwa joka.
Bibi? Yes, anakuwa joka.
anakuwa juu.
Kwa hiyo ndio huyo anaodanganya ulimwengu. Sawa. Kwa hiyo lazima aangalie roho za hila, roho za kudanganyika, zote zinaambatana. Tabia za nyoka ni zipi katika neno la Mungu? Tuliona alimdanganya Hawa akakosea. Inawezekana kuna vitu ambavyo na wewe unavipitia, inawezekana kuna mambo ambayo kuna hila zinataka kuinuka, aidha una kazi nzuri, una jambo zuri. Kwa hiyo lazima uamue kusimama kwenye nafasi yako na ukimbize ufalme wa giza, usikusogelee kazini, nyumbani kwako, kwa watoto wako na hali kadhalika. Amen.
Kuna kitu ambacho natamani tukimalizia na hatutamaliza, ila tu kidogo utupe mwangaza hapa.
Ndio.
Kama kwa mfano hapa ambavyo umetufafanulisha vizuri, kama hiyo roho ya kupambanua umetupambanulia vizuri, tumeelewa nyoka. Kuna namna ya upambanuaji ambao tunatakiwa tuwe makini nao.
Ndio. Kwa sababu nimesema tangu mwanzo kwenye kupambanua mambo ya rohoni ni yale kupambanua katika ulimwengu wa roho na katika ukamilifu wake.
Ndio.
Lakini tukisema mambo ya rohoni, mambo ya rohoni yamegawanyika. Yako upande wa nuru na upande wa giza.
Wa giza.
Kwa hiyo giza nalo lina kabineti yake ya kupambanua, ya kupotosha ulimwengu.
Ya kupambanua.
Oh.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Na utajuaje kama ulimwengu ule wa giza unampotosha mtu? Anapokupambanulia anakuwekea hofu, vitisho.
Vitisho.
Yaani huku ndani unajawa na hofu, hata kwenda kulala unaogopa.
Ndio.
Na ndipo sasa, ndipo hapo unapoweza kujua manabii wa uongo. Kwa sababu manabii wa uongo wanatumia roho ya kupambanua katika ufalme wa giza. Kwa hiyo anaweza akakwambia wewe maneno ya kukutisha ili uweze kutoa labda sasa sadaka.
Ndio.
Yaani maneno ya kukutisha, wewe kesho unakufa wewe.
Mwaka huu huwezi kumaliza.
Mwaka huu wewe huwezi kumaliza, unakufa. Ile neno linakujenga, linakubomoa.
Inakubomoa.
Linakubomoa.
Na Mungu anasema nini? Anatuwazia nini?
Mema
Mema.
Atupe tumaini siku gani?
za mwisho.
Za
Sasa kama inakuja unabii wa namna hiyo ni feki. Kwa sababu haunipi amani. Unabii wote unaokuja kwangu lazima unipe amani, unihakikishie kwamba kuna baadaye kuna kitu kizuri Claudia tengeneza. Anaweza akakwambia ninaona unaenda kufa, lakini tengeneza. Ni kitu kizuri.
Tengeneza.
Unasema kumbe kutengeneza kupe, naenda kutengeneza. Lakini mtu anakupa, anakuachia hewani, anakuambia tu wewe utakufa.
Unachagua utakufa.
Sasa utakufa, yani haieleweki. Ukitoka pale ni mawazo, huwezi kula, hofu, wasiwasi, mashaka, unaishi kwa
Hofu, wasiwasi, mashaka.
Mwisho wa siku kufa usife,
gari ikipita tu unaogopa, unaruka.
Na tena kama akishakwambia
Na mwisho wa siku unaweza ukaingia tu kwenye gari ukafa kwa sababu hofu
ukafa.
na ndoto kama umeota ndio kwamba umepata ajali ndio atakuwa basi sasa hautasafiri.
imeingia.
Akishakwambia utakufa.
Maana unaweza kuogopa hata kujikwaa, sasa nikajikwaa ndo kufa kwenyewe huko.
Utakufa.
Mtumishi, kuna trip tunaenda mahali fulani.
Ukishasikia kichwa kinakuuma,
Mimi siendi.
Mimi nipo
ukisikia kichwa kinakuuma
Kumbe ameshaambiwa na jamaa kwamba
nasubiria kufa.
unakumbuka. Kwa maana hiyo hapo ili litakuwa la wiki ijayo. Hautalijibu sasa hivi. Kwa maana hiyo hapo, kabla ya wewe kutaka mtu akupambanulie, ni lazima kuna vitu unatakiwa uvifanye, na lazima kuna mtu muhimu ambaye unatakiwa umtafute wa kukusaidia katika kupambanua, na lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa viendane na kile ambacho basi tuishie hapo hapo. Msafiri wa safari ya imani, hicho ndio kiporo cha wiki ijayo. Kwa sitamani ukose pale ambapo tutakutana tena katika muendelezo wa somo hili, kupambanua mambo ya rohoni. Tumeambiwa kuna giza na nuru.
Sijui wewe umeenda wapi na unajuaje kwamba huyu wa giza ama huyu wa nuru. Ukikosa kipindi kijacho imekula kwako. Tunaishia hapo. Wewe director, hii lazima iishie hapa kwa sababu itakiwa iwe tamu zaidi. Ni wakati mzuri lakini wa kumpatia mtu sala ya toba.
Amina. Kama nilivyoeleza tangu mwanzo, kumpokea Yesu, tunaanza safari, tunamtamani Roho wa kupambanua. Ili aanze safari, Roho Mtakatifu aingie, aanze kukuchakata, ufike mahali na wewe uanze kujitambua. Ukiota ndoto sio ulize, wewe mwenyewe unaingia kazini, unaomba, maisha yanaenda.
Ndio.
Basi mtazamaji unanitazama ambaye uko karibu, uko tayari kuomba kwa ajili ya kutubu, inawezekana hata na wewe ulishaokokaga, lakini kuna jambo umelifanya unaona kabisa kwa kweli nimemkosea Mungu. Basi ni nafasi yako pia ya kuweza kuweka vizuri na Mungu wako. Basi utasema maneno haya baada ya nitakapotamka. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizoziwaza, nilizozinena na nilizozitenda.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizoziwaza, nilizozinena na nilizozitenda.
Nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako.
Samehe Bwana, nitakase kwa damu yako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu niongoze katika hii safari ya wokovu.
Roho Mtakatifu niongoze katika hii safari ya wokovu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amina.
Amen. Asante sana. Namba ya simu sasa ambayo tutawachia wasafiri wetu ili kama kuna lolote basi wakutafute. Karibu.
Amina. Namba yangu ya simu ni mtandao wa Vodacom 0753 25 27 87. 0753 25 27 87. Amen.
Amina. Asante sana msafiri ambaye uko pamoja nasi kwa siku hii ya leo kwenye basi nzuri kabisa la Safari Imani. Tuseme asante kwa kuwa pamoja nasi na asante kwa kuingia pamoja nasi kwenye basi hili zuri. Mimi dereva wako naitwa Anna Nelson, lakini kwa asante sana kwa support nzuri ya conductor.
Nathan Mchilo hapa.
Ubarikiwe sana. Asante sana Kicha VIP, ubarikiwe.
Amen.
Shukrani za dhati kabisa kwa director yetu Sekila Moses ambaye amekuwa pamoja nasi kwa siku hii ya leo, lakini bila kumsahau Malaika Angel alikuwa pembeni yake pale akimsaidia mawili matatu. Asante sana, ubarikiwe. Timothy Mzava, ubarikiwe. Kesho nayo ni siku, tunakupenda.